Hujambo na karibu mtazamaji wa TMC News kutoka hapa jijini Dodoma. Leo tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General. Nimekuja kuzungumza na Dr. Fatma Majala kuhusiana na masuala ya ugonjwa wa PID, ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua wanawake wengi kwa sasa hivi. Nikusihi tu endelea kubaki hapo hapo ili uendelee kupata vitu vingi zaidi kuhusiana na ugonjwa wa PID. Daktari, habari yako?
Salama kabisa,
Unaendeleaje na hali?
naendelea vizuri kabisa.
Dokta, watu wakisikia PID wajue ni ugonjwa wa aina gani?
Tunapoongelea ugonjwa wa PID huwa tunasema ni maambukizi kwenye via vya uzazi, ambayo hayo maambukizi yanasababishwa na wadudu mbalimbali, na pia hivyo via vya uzazi tunavyoviongelea, tunaongelea mlango wa kizazi, mji wa mimba, mirija ya uzazi pamoja na mayai.
Sawa, tumesikia kesi nyingi za wanawake wakilalamika kuwashwa sehemu za siri, lakini wengine wanalalamika kutokwa na uchafu sehemu za siri. Je, hii inamaanisha kwamba ugonjwa wa PID unaongezeka kwa kasi kwa sasa hivi?
Kuwashwa, kutokwa na uchafu ni dalili za magonjwa ya maambukizi katika sehemu za uke, lakini pia ni mojawapo ya dalili za ugonjwa wa PID. Lakini pia kwa malalamiko hayo na takwimu zinaonyesha ugonjwa wa PID unaongezeka kwa kiasi kikubwa.
Sawa, kuna baadhi wanasema kwamba vizuizi vya mimba kama kitanzi ni mojawapo ya sababu zinazosababisha ugonjwa wa PID. Kuna ukweli wowote hapo?
Kitanzi kama kitanzi hakisababishi ugonjwa wa PID, lakini pia kinaweza kikawa ni hatari ya mtu kupata ugonjwa wa PID kutokana na mazingira ya kinapowekewa na muwekaji, usafi wake, mazingira jumla ya jinsi ya kukiweka hicho kitanzi, ikawa inawezekana ikawa ni sababu ya kuingiza vijidudu kwenye via vya uzazi na ikawa ni sababu ya mtu kuumwa ugonjwa wa PID.
Umesema mazingira. Tunaweza kujua mazingira hayo ni yapi?
Tukisema mazingira tunamaanisha tunahitaji mazingira ambayo ni salama, safi na salama. Kuwe tunasema kwa lugha ya kigeni tunasema kuwe kuna sterility, yale mazingira kuwe kumeshawekwa dawa za kuua vijidudu, vifaa vinavyotumika kuweka hivyo vitanzi viwe vimechemshwa, viwe katika hali ya usafi mkubwa ambapo hakuna kidudu chochote kwenye vile vifaa wala mazingira hayo. Sasa endapo kitanzi kitawekwa sehemu kama tunasema OPD za mapokezi au vitanzi vikawekwa sehemu mitaani ambapo kunakuwa hakuna ule usafi na usalama ambao tunauhitaji, kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wa mtu kupata ugonjwa wa PID. Sio hospitali tu, lakini pia tunahitaji hata vituo vya afya viwe katika hali ya usafi, mazingira yake pamoja na vifaa vyake viwe vimechemshwa na vidudu vyote vimekufa. Lakini pia sio mazingira tu, tunasema kwamba vile vitanzi kwa asili jinsi kilivyo kile huwa kina nyuzi nyuzi ambazo zinashuka baadaye tunazikata. Zile ni hatari sana, zina uwezo wa kubeba wale wadudu na wakapanda kwenye via vya uzazi. Anavibebaje hivyo vijidudu? Ni kwa tunasema kufanya ngono ambazo sio salama. Ukifanya ngono ambazo sio salama au mtu akiwa na wapenzi wengi bila kutumia vizuizi vya wadudu, uwezekano mkubwa wa mtu kupata PID kwa sababu ya kitanzi ni mkubwa. Kuna study ambayo imefanyika Mwanza ambayo iliangalia wamama 150 mahusiano yake kati ya vitanzi na wenyewe kupata ugonjwa wa PID. Ilionyesha asilimia mpaka 20 ya wamama ambao wanakuwa wanafanya mapenzi bila, wanajamiana bila kujikinga au wana wapenzi wengi, wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kupata ugonjwa wa PID. Kwa hiyo uwezekano upo, lakini watu wasiogope kuweka vitanzi kwa ajili ya kuzuia ujauzito.
Dr. Fatuma, kwani ni mtu wa aina gani ambaye anafaa kuweka kitanzi?
Tunasema kwanza kitanzi ni njia ya kuzuia mtu asipate ujauzito, na mtu yoyote tunasema ambaye yupo katika ile miaka ya reproductive age, miaka ya uzalishaji, tukiwa tuna maana miaka 20 mpaka mtu kabla hajakoma hedhi yake, Huyo mtu kama hatohitaji mtoto atahitaji kuweka kitanzi kwa ajili ya kuzuia asipate ujauzito.
Kuna madhara gani kwa wale ambao hawana huo umri wakiweka kitanzi? Kuna madhara gani wanaweza kupata?
Kitanzi ni njia salama kabisa, ni njia salama ya uzazi wa mpango kwa sababu moja, ni rahisi kuitumia, haihitaji maelekezo marefu, lakini pia ni njia ya uzazi wa mpango, njia ya muda mrefu. Kwa hiyo tunasema kama mtu atahitaji kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, yeye ni salama kabisa kuweka kitanzi. Lakini kwa hata chini ya umri huo ambaye tayari tunasema ni mwanamke ameshapata hedhi na yuko hatarini kupata ujauzito, yeye pia anaweza akatumia njia ya kitanzi, kwa sababu anapohitaji tu kupata ujauzito, kitanzi kinatolewa na anapata ujauzito, na hakina vichocheo kabisa kuharibu mzunguko wake au kumzuia yeye kupata ujauzito.
Kwa hiyo kwa wale ambao huwa wanafikiria ukishaweka kitanzi ndo basi tena hutakiwi kuzaa tena, watoe hiyo dhana.
Watoe hiyo dhana. Tunasema kitanzi ni njia salama na bora na ni njia nzuri zaidi, kwani ni tofauti kabisa na njia zingine ambazo ni zinatumia hormones, vichocheo. Tutahitaji mwili kujirudi katika hali yake ya kawaida ndipo apate ujauzito, lakini kitanzi ukikitoa, mzunguko unaofuata kama mtu hana changamoto nyingine anapata ujauzito.
Asante sana mtazamaji, nafikiri umepata kuelewa kabisa hapo kwamba kitanzi ukishaweka sio kwamba hautazaa tena, hapana. Una nafasi nyingine ya kuweza kupata mtoto. Dr. Fatma, kwani ugonjwa wa PID unaonekana baada ya muda gani?
Tunasema ugonjwa wa PID unaonekana kwa muda mrefu kabisa, ni ndani ya siku 7, lakini inategemea na aina ya mdudu anayesababisha huo ugonjwa, inategemea aina ya mgonjwa, inategemea pia kinga yake ya mwili ya huyo mgonjwa. Kwa mfano tukisema kwa hawa ambao wanapata ugonjwa wa PID kwa njia za kujamiana, wenyewe huwa wana mdudu anaitwa Neisseria gonorrhea. Ukipata mdudu huyu, yeye dalili zinaonekana mapema zaidi. Ndani ya siku 2 mpaka 3 tayari unaanza kupata dalili. Lakini kuna mdudu mwingine ambaye yeye tunasema yeye ni chlamydia, na yeye mara nyingi aga anapelekea mpaka, huwa inaenda mbali zaidi, anapelekea mpaka mtu kupata utasa. Yeye tunasema kuanzia siku 5 mpaka siku 7. Ukimpata huyu mdudu wewe kuanza kuona dalili ni siku 5 mpaka siku 7. Kwa hiyo ni muda wa wiki nzima tayari ukipata maambukizi tayari utaanza kuonesha dalili za PID.
Dalili za PID ni zipi?
Nyingi ya dalili zake kuna kuumwa na tumbo chini ya kitovu, kutokwa na uchafu sehemu za ukeni, uchafu unaweza ukawa unanuka, unawasha. Lakini pia dalili moja nyingine tunasema ni mtu kusikia maumivu anapofanya tendo la ndoa. Pia tunazo dalili zingine kama kupata homa, kusikia vichefuchefu, zote hizo ni dalili za ugonjwa wa PID.
Sawa, tumeona watu wengi wakiwa wanafananisha PID na UTI, lakini hata fungus pia ukeni. Kuna utofauti wowote hapo na kama upo ni upi?
Utofauti upo, tena ni utofauti mkubwa, kwa sababu tunapoongelea PID tunasema ni pelvic inflammatory diseases, ni maambukizi au magonjwa yanayohusiana na via vya uzazi vya mwanamke, na ambapo tumesema via hivyo tunakuwa tunaongelea mlango wa kizazi ambao ni cervix, tunaongelea uterus au endometrium ambayo ni mji kamili wa mimba, lakini pia tuna mirija ya uzazi, mirija yote miwili, lakini pia tuna mayai. Hiyo kwa ujumla wake ukipata maambukizi katika hiyo tunasema huyu ana PID. Lakini tunapoongelea UTI tunasema ni urinary tract infection. Tunasema ni maambukizi ya njia ya mkojo, njia kamili ya mkojo ambayo tunakuwa tunaongelea, tunasema urethras, mirija ile inayotoa mkojo kutoka kwenye kibofu kwenda nje. Tunaongelea mirija ureters ambazo zinatoa mkojo kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu. Pia tunaongelea na figo zenyewe. Hapo ndo tunakuwa tunaongelea, hapa tunaongelea UTI. Lakini tunapoongelea fungus yenyewe ni tofauti kabisa. Fungus unakuwa ukipata fungus Na wadudu wake tunasema at least PID na UTI wadudu wanaweza wakaingiliana. Kuna mdudu anaitwa E. coli, Escherichia coli. Huyu mdudu unaweza ukaingiliana, mtu wa PID anaweza akawa nayo na UTI, lakini fungus ni kuwashwawashwa na yenyewe inakuwa ni kwenye ngozi na inasababishwa na wadudu wengine kabisa ambao ni fungus. Kwa hiyo ni vitu tofauti kabisa.
Mwasho anaopata mtu wa PID na mwasho anaopata mtu wa fangasi, umesema kwenye ngozi. Mwasho huo unatofautiana sehemu za...
Yes, tukisema mtu wa PID yeye anakuwa anapatwa na miwasho sehemu za ukeni. Lakini fungus mtu anaweza akapata ukeni, lakini pia anaweza akapata sehemu yoyote ya mwili wake. Tofauti kabisa na PID, inakuwa tu iko maalum kwa ajili ya via vya uzazi, lakini fungus unaweza ukapata kichwani, kwenye ngozi, sehemu nyingine yoyote ya mwili ambayo tofauti na via vya uzazi, ambapo UTI na PID via vyao viko karibia sawa ambavyo vinapata. Hii ni njia ya mkojo, hii ni njia ya uzazi.
Asante kwa ufafanuzi mzuri. Daktari, najua mmekuwa mkipokea wagonjwa wengi hapa wa PID. Hivi ugonjwa unaweza kupatikana bila kushiriki mapenzi?
Kushiriki mapenzi ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtu akapata PID. Lakini kuna njia zingine. Tunasema mfano mwanamke anapokuwa akijisafisha, akijisaidia, uwezekano wa vile vijidudu kupanda kutoka kwenye ukeni mpaka kupanda kwenye via vyake vya uzazi ni mkubwa. Kwa hiyo sio lazima kufanya mapenzi tu ndio kupata PID. Ndio.
Asante sana mtazamaji, nafikiri umepata kufahamu hapo kwamba sio tu ukifanya mapenzi ndio unaweza kupata PID, lakini unaweza kupata PID hata pia usipokuwa umefanya mapenzi. Ni athari zipi ambazo anaweza kupata mjamzito ambaye ana PID? Kuna madhara yote anaweza akapata kwenye kushiriki hata tendo la ndoa labda akiwa na PID afu pia ni mjamzito?
Kuwa mjamzito hakumzuii mama kupata PID au hakumzuii kushiriki tendo la ndoa. Inategemea tu na uaminifu wao, yani yeye na mwenza wake, je, ni waaminifu? Kwa sababu mmoja wapo anaweza akawa na vile vijidudu. Na mwanamke mjamzito tunasema kinga yake ya mwili huwa inashuka. Kwa hiyo endapo mwenza wake au hata yeye anapokuwa na wapenzi wengi au anafanya tunasema ngono ambazo sio salama, uwezekano wa yeye kupata PID ni mkubwa kabisa. Athari anazoweza kuzipata ni hayo maumivu. Ni maumivu ambayo hayaishi, maumivu wakati wa tendo, maumivu chini ya tumbo la uzazi. Lakini pia tunasema hawa vijidudu wanapozidi kupanda, kuna uwezekano mkubwa hata yule mwanamke kuanza uchungu mapema, kwa sababu wanaweza wakapanda wakaingia kwenye tunasema membrane zile za mtoto zikawa zimeathirika. Zikiathirika zile, uwezekano wa kutoboka, tunasema mtu ameanza kutoka maji ukeni, pia ni mkubwa. Kwa hiyo tunasema wajawazito anapokutwa na tatizo ni vyema akagundulika mapema na akatibiwa kwa njia sahihi kabisa.
Asante daktari, tunafahamu kwamba tumezoea kuona tangia enzi za kale hadi sasa wanaotumia vitambaa, vipande vya nguo kuzuia hedhi zao wakati wa hedhi hawapati haya magonjwa kama wanavyotumia zana za kisasa.
Siwezi nikasema hapo kuna ukweli, kwa sababu tunasema vitambaa ni dhana wanawake wanazotumia, na pads hizo sanitary pads, hizo sanitary towels pia ni njia wanazotumia. Kikubwa kinachohitajika ni usafi. Tunasema damu inapotoka tunasema ni good media kwa ajili ya organism, yani ni njia nzuri sana kwa ajili ya vile vijidudu kujikusanya na vikaweza kusababisha madhara. Na mtu anapokaa na kile kitambaa muda mrefu au akakaa na ile padi muda mrefu, uwezekano wa vijidudu kutoka kwenye sehemu yake ya uke kupanda juu ni kubwa. Kwa hiyo vitambaa pia vinahitaji usafi mkubwa, na hata hizo pads na zenyewe zinahitaji usafi mkubwa sana. Tunasema mtu asikae na pads zaidi ya masaa 4. Huyo ni mwenye Tunasema kwenye ile flow ya kawaida kabisa ya mwanamke kutoka damu, lakini kama ukiwa unatoka nyingi zaidi ya hapo, tunategemea ubadilishe hata kabla hayo masaa. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinahitajika ni kuweza kubadilisha vile vitambaa mapema na pads mapema.
Kama PID ikiwa imempata mtu ikakomaa zaidi, inaweza kusababisha magonjwa mengine tofauti na PID, ikazaa magonjwa mengine.
Ni sawa kabisa. PID tunasema kama ikiwa haijagundulika mapema, kwa sababu mara nyingi kwanza kwa hatua za mwanzo huwa mtu hana dalili, anakuwa tu yuko kawaida, na kama hatogundulika mapema uwezekano ni mkubwa hayo maumivu anayopata ya mara kwa mara kwenye tendo la ndoa. Lakini pia kuna maumivu ya tunasema maumivu endelevu ya tumbo, mtu anakuwa anapata maumivu endelevu, lakini pia inaweza ikampelekea mwanamke hata kuwa tasa, akapata utasa, akapata changamoto za kupata mtoto, kwa sababu tunasema PID wale wadudu wanapopanda wanaenda kuathiri kuanzia mlango wa kizazi, mji wa mimba na kikubwa mirija ya uzazi. Wale wadudu wanapokuwa wanaenda pale wanasababisha kitu tunasema inflammation, maambukizi. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza usaha pale, na mtu akitibiwa kunakuwa kumeshatengeneza vidonda. Tunasema tukiwa tunapona, hata nikikukata hapa, tukiwa tunapona tunatengeneza kovu. Kwa hiyo kwenye mirija ya uzazi huwa tuna vinyweleo, tunasema cilia. Na tunasema kunakuwa kuna ile layer ya juu kabisa kwenye mirija ya uzazi ambayo na yenyewe inasaidia kulisogeza yai likiwa limeshaingia, limeshatungwa, kulisogeza mpaka kwenda kwenye uzazi, mji wa mimba kwa ajili ya kupandikizwa. Endapo mtu atapata PID, ile mirija uwezekano wa kuziba ni mkubwa. Kwa hiyo mtu anakuwa na uwezekano wa kutopata ujauzito kabisa, na kama hatojulikana mapema anakuwa tasa. Lakini pia anakuwa na athari ya mimba kutunga nje ya uzazi, kwa sababu tunasema lile yai likiwa limetungwa, mimba imetungwa hadi lile yai kwenda kupandikizwa kwenye mji wa mimba, huwa tuna muda maalum, na kwenye ule muda tunahitaji spidi maalum ya lile yai kutembea hadi kufika pale kwenye mji wa mimba. Sasa endapo mtu ameumwa PID ya kujirudia rudia, anakuwa ametengeneza makovu, manake vile vinyweleo haviko tena vya kulisukuma lile yai. Kwa hiyo muda wa ile mimba kutungwa unafika na yai bado lipo kwenye mirija. Kwa hiyo mtoto anatungwa pale. Ndio huwa kwa kitaalamu tunasema ectopic pregnancy, mimba inakuwa inatungwa nje ya mji wa mimba.
Kuna uwezekano wa mtoto kupona hapo kweli?
Hapana, tunasema mimba ikitungwa nje ya mji wa mimba, mara nyingi kwenye mrija, mtoto huwa haponi. Kinachotokea ile mimba jinsi inavyoendelea kukua na hakuna nafasi ya kutosha kwenye mrija, mrija utaenda utapasuka. Huwa hazifiki muda mrefu, hazifiki miezi mitatu, inategemea na hiyo mimba imetungwa sehemu gani ya mrija. Kuna ambazo zinapasuka zaidi kabla ya miezi mitatu, lakini na kuna ambazo zinapasuka zaidi ikifika miezi mitatu haiwezi kuendelea, hakuna nafasi ya yule mtoto kukua. Kwa hiyo ndo unasikia mama ana ectopic pregnancy, anafanyiwa operation za dharura, mirija inafungwa au inaunganishwa. Yes.
Asante sana daktari, umezungumza vitu vingi ambavyo naamini mtazamaji wetu atakuwa amekwisha kuelewa. Kama alikuwa ana maswali anajiuliza kuhusu PID, basi atakuwa amepata majibu. Sasa kwa kumalizia, ni njia zipi ambazo zinaweza kumzuia mtu kupata ugonjwa wa PID?
Tunasema njia ambazo zinaweza kumzuia mtu kupata ugonjwa wa PID ni kujiepusha na zile njia zote zinazomfanya apate ugonjwa wa PID. Tunahitaji usafi binafsi. Tunahitaji usafi binafsi wa mazingira ya huko ukeni, lakini pia tunahitaji watu wapunguze kuwa na wapenzi wengi. Tunasema mojawapo ya vinavyosababisha magonjwa ya PID ni magonjwa yanayopatikana kwa njia za kujamiiana. Kwa hiyo kutokuwa na wapenzi wengi ni sababu mojawapo. Lakini pia tunasema usafi, kutokuwa na wapenzi wengi, lakini pia kugundulika mapema na kutibiwa mapema Kwa sababu sio kila PID inapatikana kwa njia ya kujamiana, zingine unapata tu kutokana na mazingira. Watu pia waelimishwe kuhusu ugonjwa, waelimishwe njia za kujikinga pamoja na kutumia kinga. Tunasema watu wakifanya mapenzi watumie mipira, condoms. Usije ukasema mimi najikinga ujauzito, labda nitajikinga na magonjwa. Hapana. Tutahitaji utumie kinga usipate magonjwa ya kuambukiza, tunasema hizo gonorea, kaswende. Hayo yote unapopata inakuwa ni njia wewe ya kupelekea kupata PID. Lakini pia tunasema usije ukapata ugonjwa tunasema HIV, kwa sababu ukipata HIV uwezekano wa kuwa na tunasema PID sugu ni kubwa. Kinga ya mwili inapungua, kinga ya mwili ya kupigana na maradhi inapungua, kwa hiyo unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata PID sugu.
Nikushukuru sana daktari. Nikushukuru kwa ushirikiano wako mzuri sana.
Karibu, asante.
Asante, na tumaini mtazamaji wetu umepata kujua vingi na umekwisha kumsikia daktari amesema kwamba PID haipatikani tu kwa kushiriki mapenzi, lakini pia inaweza ikapatikana tofauti na kushiriki mapenzi, ni kutokana na mazingira. Lakini pia amezungumzia swala la usafi. Usafi wako tu utakufanya uepukane na ugonjwa wa PID. Lakini pia wale ambao wanatumia taulo za kike kama pedi, usitumie zaidi ya masaa 4, hiyo itakusaidia pia. Lakini ukiona una dalili kama hizo, fika basi katika kituo cha matibabu ili uweze kupata matibabu na ujue tatizo linalokusumbua. Ulikuwa na mimi Agnes Peter kutoka hapa TMC News. Hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani. Asante.